Kutoka makao makuu ya Undugu TV, karibu katika taarifa zetu mida ya saa 2. Mimi ni Victor Kayanda. Katika upande wa pili wa lugha ya ishara niko naye Priscilla Mwangi. Tupate yaliyomo. Rais William Ruto aahidi kuandaa mdahalo na vijana ili kusikiza malalamishi yao.
Mimi nataka niwaambie hawa vijana wetu, mimi nawapongeza kwa kujitokeza na kushughulika na mambo ya taifa lenu la Kenya. Our young people have stepped forward to engage on the affairs of their country.
Wapatia nafasi watutetee.
Kenya yajiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya wajane duniani, unyanyapaa ukitajwa kuwa miongoni mwa changamoto kuu.
Kuadhimisha siku hii kunakusudiwa kutambua changamoto zinazowakabili wajane, kusherehekea ufanisi wao na kuwatetea kuwa na siku za usoni za kudhaminiwa, kuwapa shime na kuwa huru kutokana na
Na hana.
Naomba hata akina mama wale wengine kwa area zile zingine waungane pamoja na wakuwe na kikundi kama sisi.
Pamoja na kuwa taarifa hizi unazipokea katika mtandao wetu wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTV. Pia nakupa fursa nyingine ya kuweza kusema nasi kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782705705, nami nitakuwa nayasoma kadri muda unavyosonga. Askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki amesema kuwa serikali inapaswa kuangazia masuala ya vijana wanaoandamana ndiposa wasitishe maandamano hayo. Dr. Ndambuki ameongeza kuwa ijapokuwa wananchi wana wajibu wa kutoa ushuru, serikali haipaswi kuwakandamiza kwa kuwatoza ushuru wa juu zaidi. Askofu Ndambuki amezungumza hayo wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Nyinzau, eneo la Kibwezi Mashariki, kaunti ya Makueni.
Vijana wa miaka ya wastani katika sehemu mbalimbali wakionekana kughadhabishwa na mswada wa kifedha wa mwaka 2024. Askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki amesema kuwa vijana hao wanaandamana kwa sababu mswada huo haujaangazia masuala yao kikamilifu.
Na nĩkyo kĩtumi this is young generation ĩkwenda ũndevelop maitha na silikalĩ nũndũ nĩkwona ndendetwe ndena wĩa mawĩa maivo na maina mũsala ĩla twasya maina mawĩa twasya maina mũsala na tũikone ngũĩ ĩno ya twasya nĩ syana ti syana na andũ me over 18 na andũ aima.
Askofu mkuu akisema kuwa ijapokuwa wananchi wana wajibu wa kutoa kodi, serikali haipaswi kufinyilia wananchi.
Lakini ĩla nzisye nĩ kyaũ kĩũtuma tũthokoana? Ethĩa mĩao ĩno nĩ kũreflect Na compassion kwa mundu ula tunyuvite atutongoesye atuneeneae. Yeah? Na twĩsa kaĩva nĩ nasiwe na syĩndũ isu yĩthĩwa yĩ kavaa. Tũikwasya koti tũikaive. Kaisali chake na Ngai chake. Lakini Kaisali ona yose chake aile kwosa with limitations na priorities na concern ya mundu ula umasya vala wĩ.
Askofu mkuu pia aliongoza hafla ya ufunguzi wa jengo jipya la kanisa la ABC Yenzao Kibwezi Mashariki, kaunti ya Makueni.
Syĩtwanĩ ya Asa na ya Mwana na ya Veva Mũtheu. Amen.
To the glory of God, ABC Nzau was officially opened and dedicated by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC, East, Central and Southern Africa, and the chairman of NCCK on 23rd June 2024. And I want to declare this house of God dedicated within the year of the Lord.
Amen. Ibada hiyo ilifana zaidi kwa nyimbo za sifa na kuabudu. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Baada ya vijana nchini maarufu kama Gen Z kuandamana kote nchini wakipinga mswada wa fedha, Rais William Ruto ameahidi kuwa serikali itawasikiza ili kuangazia changamoto zinazowakumba vijana kote nchini. Akizungumza alipohudhuria hafla ya kutawazwa kwa Askofu Samson Mburu kuwa mkuu wa kanisa la ACK Nyahururu, Rais Ruto amesema kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 10 katika bajeti ya mwaka huu kwa ajili ya ustawi wa maeneo bunge, fedha ambazo anasema zitasaidia vijana kwa ufadhili wa masomo na pia kujenga vituo vya ICT ili kuwapa nafasi ya kufanya kazi mitandaoni.
Hafla ya kumtawaza Askofu Samson Mburu wa kanisa la ACK Dayosisi ya Nyahururu kaunti ya Laikipia iliwaleta pamoja viongozi wa kisiasa wakiongozwa na Rais William Ruto, viongozi wa makanisa na Wakenya kwa ujumla.
I will respect, uphold, protect, maintain.
Hafla hiyo ikijiri wakati ambapo maandamano ya vijana kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 umepamba moto nchini. Askofu mkuu wa kanisa la ACK Jackson Ole Sapit akifungua sakafu kwa kuiomba serikali kusikiza sauti za wananchi na kuwapa Wakenya haki yao ya kikatiba ya kuandamana kwa amani.
So to Your Excellency and the leadership of this country, this is a discerning moment. Not so much talking, but I think listening to one another and reaching out to one another. Let us embrace the spirit of listening more than talking.
Hata hivyo, Rais William Ruto amewapongeza vijana kwa kujitokeza kwa wingi na kujihusisha na masuala muhimu yanayohusu taifa.
Nataka niwaambie hawa vijana wetu, mimi nawapongeza kwa kujitokeza na kushughulika na mambo ya taifa lenu la Kenya. Our young people have stepped forward to engage on the affairs of their country. They have done a democratic duty to stand and be recognized. And I want to tell you, we are going to have a conversation with you so that we can identify your issues and we can work together as a nation.
Rais Ruto amedokeza kuwa serikali yake imeongeza mgao ya ustawi wa maeneo bunge katika bajeti ya mwaka huu kufikia shilingi bilioni 10 ili kufadhili masomo ya vijana na kujenga vituo vya ICT ndiposa waweze kuajiri mitandaoni.
This year's budget, I have enhanced the budget going to CDF to increase by 10 billion so that young people can get bursary and young people, we can build ICT hubs so that these young people can get digital jobs, because we know the challenge of unemployment in our country.
Rais Ruto amesisitiza kuwa katiba ya mwaka wa 2010 inatoa nafasi kwa taasisi za kitaifa kufanya maamuzi yanayohusu Taifa, akiahidi kuyapa nafasi ya kutekeleza wajibu huo kwa njia ya huru na haki.
Build our institutions, whether it is the executive, the legislature, the judiciary, civil society. We agree that all these institutions are necessary for us to be a greater nation. And we will support all institutions to make decisions for Kenya so that together we can be a great nation. We must continue to be a peaceful, we must continue to be a nation of the rule of law so that together we can build a greater nation.
Alice Muthoki, Undugu TV.
Viongozi wa kisiasa kutoka Bonde la Ufa wameendelea kutetea mswada wa fedha mwaka wa 2024, wakisema kuwa mswada huo utasaidia serikali kukusanya fedha zitakazofadhili miradi ya maendeleo ya serikali ya Kenya Kwanza. Viongozi hao wakiongozwa na msaidizi wa Rais Farouk Kibet na mbunge wa Mosop Abraham Kirwa wamewataka wabunge kuupitisha utakapowasilishwa bungeni ili kusomwa kwa mara ya tatu. Viongozi hao wamezungumza hayo wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK Soimen, eneo bunge la Mosop, kaunti ya Nandi.
Rais anajali watu licha ya kwamba alipata uchumi ikiwa imesoroteka. Tumpe eko Mheshimiwa Rais kwa sababu halali, kwa sababu ya vijana, halali kwa sababu ya taifa, na watu wanajua hivyo wazi. Ndio maana rais anasikiza haya maneno. Jambo ambalo nataka kuzingatia ni kwamba tuweze kuombea. Nauliza tu vile bishop ameombea taifa, ameombea viongozi, na vile nimesikia maoni mingi wazazi wanaombea watoto, hiyo ndio barabara mimi ningetaka sisi sote tuende hapo. Tuende kwa kuungana, tuende kwa kusikiza maoni ya hawa vijana, na pia tuwaruhusu wabunge wafanye kazi yao.
I want to thank His Excellency for standing with us. And I also want to thank all the members of parliament who really passed the bill on Tuesday, on Thursday when we had an opportunity. Because it is going to make a difference in this country. It is only a few elements who are against it because they don't want most of our students who will be absorbed as JSS to be employed. They don't want most of the constituencies to receive 15 billion shillings that we are going to receive as a result of this finance bill. As Mosop and as leaders from this region, we want to make it very clear that we are going to stand and we are going to pass the bill for the good of this country. Because we want to believe that as soon as this bill is passed, it is going to make a difference in this country. The issue of the house levy is going to help us.
Haya yakijiri, vijana wameendeleza mchakato wao wa kupinga mswada wa fedha makanisani. Vijana hao waliofika makanisani kushinikiza ajenda yao wameahidi kuendelea na maandamano yao Jumanne. Baadhi ya viongozi wa makanisa wakipongeza juhudi za vijana, japo wamewataka kuzingatia nidhamu hata wanapodai kusikizwa.
Rais anajali watu licha ya kwamba alipata uchumi ikiwa imesoroteka. Tumpe eko Mheshimiwa Rais kwa sababu
Remember, not all storms are destructive. Some are taking you to your salvation. I give an example of what is happening in our country today. It is well intended. Can you take it up? Play your part.
For a very long time, the church has been a pillar of justice and a voice of reason. This too is a matter that the church should stand firm in. It cannot afford to be impartial.
Let us stand for Kenya, okay? Reject the finance bill. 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 Reject the finance bill.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndiyo inanipa fursa nzuri ya kuweza kuchukua pumziko fupi, japo kabla ya kuchukua pumziko, hebu nisome baadhi tu ya jumbe ambazo umeweza kutuma. Namuona anasema ni Kamosh na watazama nikiwa Malili. Rais Ruto ajue watu wengi Kenya hawana nafasi za kazi. Mwingine anasema jambo Undugu TV, Manase wakiwa Muthoni, tunawatazama, tuko hapa Nyeri, mko sawa kabisa. Mwingine anasema Undugu TV nafuatilia tukiwa Kawangware na Andrew Ombele, Nirina Ombele, tunawapenda sana. Hebu nichukue pumziko fupi, japo narejea na mengi zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa zetu, na sasa hebu tusonge mbele. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki amemrai naibu rais Rigathi Gachagua dhidi ya kuendelea kuwagawanya wakazi wa eneo la Mlima Kenya. Kulingana na Gavana Njuki, jamii zinazoishi katika kaunti 11 za Mlima Kenya zitapoteza pakubwa iwapo zitajiingiza katika siasa za uhasama unaokisiwa kuwa baina ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Mary Kyalo huyu hapa na taarifa zaidi.
Eneo la Mlima Kenya linapoendelea kushuhudia migawanyiko ya kisiasa kila kukicha, wanasiasa wa chama cha UDA kutoka eneo hilo wameonekana kugawanyika katika mirengo miwili, wanaoegemea upande wa Rais William Ruto na walio wandani wa naibu wake Rigathi Gachagua.
Naibu Rais anasema kuwa masaibu yake katika chama cha UDA yanatokana na msimamo wake wa kupigania umoja wa eneo la Mlima Kenya. Hata hivyo, kunao wanaoamini kuwa naibu rais ametofautiana na rais kutokana na sababu za kibinafsi. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki anasema uhasama wa rais na naibu wake, iwapo hupo, haufai kuwahusisha wenyeji wa eneo hilo.
Kama mlitupigia kura tukiwa president na deputy president, mkisikia kuna vurugu hapo, kaeni mbali, msikuje karibu, kwa sababu hamukutafuta serikali ili mrudi tena kwa siasa, ama hamukutafuta serikali ili turudi tena kupigania serikali ingine.
Akizungumza katika eneo bunge la Mara, kaunti ya Tharaka Nithi, Gavana Njuki ameshikilia kuwa tofauti zinazoshuhudiwa ndani ya chama tawala hazifai kuwakosesha usingizi wenyeji wa eneo hilo.
Kama mtu ako na shida yake binafsi kiserikali, atatue yeye mwenyewe. Mwisraeli, nikikupatia shida, wacha kuleta watu wa Mwimbi na watu wa Muthambi pale kwa ati kupigania wewe.
Katika siku za hivi karibuni, naibu wa rais amekuwa akiweka juhudi za kuwaunganisha wakazi wa Mlima Kenya, juhudi ambazo anasema zinakaribia kuzaa matunda.
For uniting this region is complete. I have heard a few fellows saying that my call for unity is leading this region out of government. How on earth?
Gachagua vilevile ameshikilia kuwa ameziweka tofauti zake na rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika jitihada za kuleta umoja eneo hilo la Mlima Kenya.
And the fact that we are calling for unity is to make sure that this region is respected within this government, and it will be part and parcel of many other governments to come.
Hata hivyo, Gavana Njuki anatilia shaka hatua hiyo, akiwahimiza wenyeji wa Mlima Kenya na haswa kaunti yake kutomfuata naibu rais bila kuangazia miradi ya maendeleo ambayo anawaletea.
Don't want us to give the government any excuse. Sisi tukae kando, tufanye kazi yetu, tukiguzwa pande ya maendeleo na hii ingine mnataja huku kidogo kidogo, sitaki kukaja hiyo, mko na haki. Hatutakubali kuingia msitu sisi kama watu wa Tharaka Nithi tukipigania mtu mmoja kwa sababu ya kiti yake. Kama mlichaguana, wewe ni principal, wewe ni deputy principal, tafuta njia ya kukaanisha.
Na huku kila pande kati ya wandani wa rais kutoka Mlima Kenya na viongozi wanaoegemea upande wa naibu rais wanapoendelea kuvutia upande wao na kuwasuta wenzao, kinachosubiriwa ni kuona ni juhudi za upande upi zitazaa matunda. Mary Kyalo, Undugu TV.
Mkewe Rais Mama Rachel Ruto ameongoza maadhimisho ya siku ya wajane katika eneo la Mungoma, kaunti ya Vihiga. Akizungumza katika maadhimisho hayo, mama wa taifa ametoa changamoto kwa mashirika yasiyo ya kiserikali kutoa hamasisho zaidi kwa wajane kuhusu haki zao za kikatiba na mchakato wa kupata haki wanapodhulumiwa. Dhuluma za kijinsia, unyanyapaa na hali ngumu ya kiuchumi imetajwa kama changamoto kuu zinazowakabili wajane nchini.
Ulimwengu ukiadhimisha siku ya wajane duniani, ripoti ya Umoja wa Kimataifa zinaashiria kwamba ulimwengu una zaidi ya wajane milioni 258, huku Kenya ikiwa na wajane zaidi ya milioni 8, wengi wao wakikabiliwa changamoto si haba. Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto aliyeongoza hafla hiyo katika kaunti ya Vihiga akitoa changamoto kwa mashirika ya kijamii kutoa hamasa kwa Wakenya ili kukomesha unyanyapaa dhidi ya wajane na vilevile kutoa nafasi ya kuwaimarisha wajane kiuchumi.
Kuadhimisha siku hii kunakusudiwa kutambua changamoto zinazowakabili wajane, kusherehekea ufanisi wao na kuwatetea kuwa na siku za usoni za kudhaminiwa, kuwapa shime na kuwa huru kutokana na unyanyapaa.
Miongoni mwa changamoto ambazo wajane nchini wanakumbana nazo ni pamoja na kunyanyaswa na jamii zao katika ugavi wa mali ya waume zao, hali ambayo mama wa taifa anasema itakabiliwa tu iwapo wajane watapewa elimu ya kutosha kuhusu haki zao na mchako wa sheria wa kupigania haki hizo.
Hii ndiyo siku ambayo tunakusanyika kuhakikisha wajane wote wanapata haki na kutambuliwa kwao, ikiwemo haki ya kupata habari sahihi kuhusu mgao wao wa urithi, shamba, rasilimali za kuzalisha pamoja na malipo ya uzeeni na ushughulikiwa Kwa maslahi yao ya kijamii.
Hata hivyo, amebainisha kuwa serikali imeweka mikakati ya kutosha kama vile vita dhidi ya ukatili wa kijinsia, huku wajane wakihimizwa kufanya kazi kwa bidii ili kujinasua kutoka katika lindi la umaskini.
Kwa kuwapa shime wajane, tunawawezesha kujenga upya maisha yao ili kuwawezesha kujimudu na familia zao. Kwa kutambua mahitaji yao ya kipekee katika jamii yetu, tuko katika nafasi nzuri ya kushirikiana pamoja kama taifa kuhakikisha hakuna hata mmoja wetu katika jamii anayeachwa nyuma.
Gavana wa kaunti hiyo amewasihi Wakenya wote kuwaheshimu na kuwapa wajane haki yao, huku akikiri kuwa kesi nyingi za wajane hutokana na vita kuhusu ardhi.
In charge of land matters. Na maneno ya mashamba ndio naleta tabu kubwa sana kwa wajane. As a government, we are working very closely na national government ku ensure that land matters kwa wajane are addressed without delay.
Triza Mwende, Undugu TV.
Mbunge wa Bumula, kaunti ya Bungoma, Jack Wanami amewaonya wanakandarasi wanaozembea baada ya kuishinda zabuni haswa zile za mijengo ya miundo msingi shuleni. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa jengo la orofa katika shule ya msingi ya Namanze, amewahimiza wanafunzi kuzidi kutia bidii masomoni ili kuimarisha maisha yao ya usoni. Akizungumzia mswada wa fedha, ameonyesha msimamo wake wa kuupinga mswada huo, akisema hauna manufaa yoyote kwa mwananchi wa kawaida.
Najua choo zimeanguka, contractor amefanya uzembevu, mimi nataka kufukuza yeye, tuweke contractor mwingine ambaye atamaliza hiyo kazi haraka. Mimi last year tulikuwa na finance bill, serikali imeokota pesa kwa watu wetu. Hakuna, nikiangalia Bumula hii hakuna service inakuja kwa watu wetu, kila kitu imekwama. Kama hii maisha kawa imeendelea kuwa mbaya, hali ya afya mbaya, elimu mbaya, barabara mbaya, maji mbaya. Sasa kwa hiyo mimi walipofika nikasema no, sioni maana ya kuendelea kuumiza watu wetu. Uza Malakisi jinari, wakauza Kitinda ikaenda, BAT ikaenda, Kitinda Bungoma ikaenda, Pan Paper ikaenda. Mimi sikuwa mbunge siku hizo. Hii shule ni yangu, mimi najivunia hii shule na ni mapenzi yangu kwamba iende, iende na iende kabisa. Desturi yangu mimi nikikuja kwa shule, wanafunzi msome kwa bidii.
Na kutoka kaunti ya Bungoma, hebu sasa nikupeleke kaunti ya Embu ambako watoto katika makao ya kuhifadhi mayatima ya Jomo Kenyatta katika kaunti ya Embu sasa wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya bodi ya wahandisi nchini kuwatembelea na msaada wa vyakula, mavazi na sodo. Mhandisi Grace Onyango amesema bodi hiyo imejitolea kujihusisha kikamilifu na shughuli za uwajibikaji kwa jamii kama vile upanzi wa miti, kuwasaidia walemavu na wasiojiweza katika jamii. Onyango ametoa hakikisho kuwa wataendeleza zoezi hilo katika makao hayo.
Wanasema kuwa mgeni njoo mwenyeji apone. Makao ya watoto mayatima ya Jomo Kenyatta kaunti ya Embu ilipata wageni kutoka kwa bodi ya wahandisi nchini. Watoto hawa wakinufaika na bidhaa za msaada kama vile vyakula, mavazi na hata taulo za hedhi kutoka kwa wahandisi hao.
This institution you have seen.
Akizungumza katika hafla hiyo katika makao ya kuhifadhi watoto, Mhandisi Grace Onyango amesema bodi ya wahandisi imejitolea kwa hali na mali kujihusisha na shughuli za uwajibikaji wa jamii kama vile kupanda miti, kuwasaidia walemavu na wasiojiweza katika jamii kama njia ya kurudisha kwa jamii.
One of the things the board does everywhere it goes, every county, every program it runs in whichever county, we visit different homes. Either you plant trees or we, part of our CSR, corporate social responsibility, is to visit and commune with persons from homes, children's homes, or for people with living with different disabilities. And so here in Embu, we happened to visit Jomo Kenyatta, this Jomo Kenyatta Foundation,
Home, sorry, for children, and we came and we spoke and we saw what they do, and so we picked this as our activity for this time that we're here. And even in future, as we come back to Embu, we are going to adopt this home so that every time we come, we come and do something here for them in whatever way that we can.
Mhandisi Onyango aidha amesisitiza kuwa mojawapo ya ujuzi ambao bodi ya wahandisi ya Kenya inataka kuwafikia ni kuwafunza wanagezi uwajibikaji wao kwa jamii.
One of the programs that we run is an internship program for graduate engineers. We recruit graduate engineers from different universities and from different ethnicities, different backgrounds from all corners of Kenya, and to train them so that they are able to become professional engineers. But aside from that, one of the skills that we want them to learn in the program is their responsibility to society, so that they are not just technically competent, but they need to have that heart for the society where they're going to work in.
Mwenyekiti wa shirika la Kenya Red Cross County ya Embu ambaye ndiye mwenyeji wa makao hayo Vimal Chadha akisema kitendo hicho cha ukarimu kutoka kwa wahandisi kitaweka tabasamu kwenye nyuso za watoto 30 mayatima, huku akiwaomba wahisani wengine kujitokeza kusaidia watoto hao.
Leo nakuwa siku ya furaha sana. Napata wageni toka Engineer Board of Kenya, young graduates engineers, those who are going to build Kenya. Naleta chakula mingi sana. Nasaidia hii Jomo Kenyatta Children Home. Nashukuru sana community ya Kenya na Embu County na Kenya mzima, because this Engineer Board of Kenya represent whole Kenya. They are here and they are ready to assist us with these children. With us, whatever I say, the service of humanity is worship of God. Si ndio? Whatever we can be able to give to the society, it come back.
Masi Sami, Undugu TV.
Na kufuatia changamoto zinazowakumba kina mama katika jamii, baadhi ya kina mama wamejiunga katika vikundi mbalimbali ili kujiinua kimaisha. Katika kijiji cha Matetani, eneo la Kangundo, kaunti ya Machakos, kina mama wamejiunga na kubuni kikundi kwa jina Mundu Nandu, lengo kuu likiwa kusaidiana wakati wa shida. Isaac Musyoka anatupambia makala yetu ya Undugu na Jamii siku hii ya leo.
Ni katika kijiji cha Matetani eneo la Kangundo katika kaunti ya Machakos ambapo tunawapata kina mama katika kikundi cha jina la Mundu Nandu. Ikiwa ni kikundi walichoanzisha miaka 12 iliyopita, lengo kuu lilikuwa kuinuana kama kina mama kwa kutoa michango ya pesa wakati mmoja anapopatwa na shida. Kezia Wanjiru ni mwenyekiti wa kikundi hiki.
Wakati tulikaa na tukaona tunaendelea na kuumia huku nyumbani, juu mtu akiwa kama mtu amekuwa mgonjwa anatakikana pesa mingi na hana, alafu mtu akifiwa na watu yake, mtu akiwa na matatizo tu ya nyumbani, mara mingi watu walikuwa wamezoea kuuza sehemu ya shamba.
Tuliona kwa sehemu yetu ya Matetani wamama wako na shida nyingi, mashamba ni kidogo, wanaume wetu wengi hawana kazi.
Wanjiru akisema waliunda kikundi hiki cha Mundu Nandu kufuatia matumizi ya dawa za kulevya na pombe katika eneo hilo ambapo wengi waume zao wamejitoza katika ulevi. Kezia akiitaka serikali kukabiliana na ulaguzi huu wa pombe.
Sasa tukiingilia upande wa serikali, siku hizi ndio nimeona sasa wameanza tu kukimbizana na hawa watu wenye wanauza madawa, lakini wengine wanauzia tu watoto wetu kichini chini. Mi naona wamama ndio wana kazi nyingi katika boma, kazi nyingi sana, juu karibu kila boma mama ni kama yeye ndio ako na pati kubwa.
Kina mama hao wakisema kwa muda wa miaka 12 hawajaipata hazina inayopewa vikundi vya kina mama kutoka kwa serikali, wakitoa wito kwa gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti na mwakilishi wa kina mama katika kaunti hii Kamene Kasimbi kwa kumbuka katika hazina hii.
Sisi kama kikundi tunasikianga tu Kwa redio, kwa runinga, wamama wakishangilia wakisema wamepewa hii, wamepewa hii, lakini hapa kwetu, hasa hapa area ya Matetani, mimi sijaisikia watu wamesaidiwa.
Wanasaidiana, kuna mambo mengi wanafanya, na nimeona tu ni vizuri kama wanaweza pata usaidizi wowote wataweza kufanya mambo makubwa.
Lengo la Mundu na Andu likiwa kumsaidia mmoja anapopata shida kama ugonjwa au ukosefu wa karo za watoto wao. Jacinda Mbatha, mmoja wa kina mama hao, akielezea alivyosaidika kulipia wanawe karo kutoka kwa kikundi hiki.
Mimi ni mmoja niliweza kuwa na hiyo shida ya school fees. Kama sahii niko na watoto watatu ambao wako high school. Kwa hivyo hata mimi nilifinyika wakati mmoja mpaka nikaenda nikatembelea Chairlady na watu wake na mdogo wake, alafu nikamwelezea shida yangu.
Pastor Justus Mumo kutoka kanisa la ABC Matetani kuhimiza kina mama wanaopitia changamoto mbalimbali maishani kutokufa moyo, ila wafaa kuungana pamoja ili kuinuana.
Wito wangu kwa wamama wale wengine ambao wanapitia changamoto mbalimbali hasa sana za familia ni kwamba wanaweza kuja pamoja kama hawa, na kwanza washirikiane, waanze tu miradi, na tumeanza kuwaalika ili kwamba waanze kuingia katika sacco zetu za ABC ili tuwaonyeshe jinsi ya kupata mikopo na kuendeleza maisha yao.
Na mtazamaji, baada ya makala hayo spesheli kuhusiana na Undugu na Jamii, hebu sasa niangazie taarifa ama niangazie jumbe ambazo umeweza kutuma studioni, na tukianza na mtandao wa Facebook, namuona Hon Caleb Chirchir anasema hello Undugu TV, ni Caleb kutoka Kimamet Metkei Elgeyo Marakwet. Anasema kwamba as Gen Z we stand on our vision, reject finance bill. Mwingine anasema hello ujambo Victor, kusema ukweli I'm not in agreement with the 2024-2025 finance bill because it doesn't in any way support the hustlers. In fact, we are no longer hustlers but now we are sufferers. Huyo anaitwa Ujez kutoka Nakuru. Mwingine anasema oh, ati all the best to our Archbishop, uongozi wake unapendeza kila mwana ABC. Haya, sasa hebu niangazie katika jumbe ambazo zimeweza kutumwa kwa nambari yetu ya simu. Namuona huyo mwenye anasema Ruto alipata mtungi empty. Ruto alikuwa miaka 10 serikalini, alienda na pesa wapi? Siarudishe basi. Ni George kutoka Trans Nzoia. Mwingine anasema hello Undugu TV, ni Ben Kimamet. Hiyo bill wabunge wapitishe, kwani maisha inasonga mbele. Kipande ya sabuni ilikuwa shilingi 10, sasa ni shilingi 50. Mkate vile vile ilikuwa shilingi 15, sasa ni shilingi 70, na hawakwenda maandamano. Sio lazima tukule mkate, wanunue mahindi ndio wakule ugali. Na wapata taarifa zenyu nikiwa Elgeyo Marakwet. Wa mwisho anasema na ni Reverend Miriti Magambo, hata kama Kaisari hataka amezidi sana. Na kwa mtazamaji, pengine tu niweze kujulisha kwamba ni hisia za watazamaji na wala si hisia za televisheni ya Undugu TV. Na kufikia hapo mtazamaji, ndipo nahitimisha taarifa zetu kwa siku hii ya leo. Mimi nimekuwa wako Victor Kayanda, na mfasiri katika lugha ya ishara amekuwa ni Priscilla Mwangi, na kutakia usiku mwema. Kwaheri kwa sasa.